Kikosi cha tisa cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania kimeanzisha kampeni iliyopewa jina la Afya na Amani, ambayo inahusisha utoaji wa dawa za binadamu katika vituo vya afya, zahanati na hospitali za baadhi ya maeneo ya uwajibikaji ya kikosi hicho ndani ya mji wa Beni. Akipokea dawa hizo, muuguzi mkuu wa kituo cha afya cha Mavivi, Kisu Kanyambala, amewashukuru kwa msaada huo na kubainisha kwamba kikosi hicho kimekuwa kikitoa misaada mbalimbali katika kituo hicho cha afya ikiwemo wodi ya kina mama na watoto pamoja na sehemu ya chakula ambayo itakamilika karibuni.
Tunashukuru sana kikundi hicho cha Watanzania wa MONUSCO wanayoitwa Contingent Tanzania la MONUSCO. Tunawashukuru kwa hiyo msaada wanaotuletea, na ni msaada mkubwa ambayo inakuwa ndani dawa. Hivi dawa ilikuwa lazima sana tuipate na tulikuwa tunaikosa. Hivi tunashukuru sana kwa hiyo msaada ambao utasaidia watu yote, wagonjwa wote, wamama, watoto na watu wakubwa wote watapata, watafaidika kwa hiyo msaada ambayo wanatuletea. Kwa kikosi hicho cha Tanzania tunasema asante sana, kwa sababu hiyo si mara ya kwanza kutusaidia. Wanatusaidia tena na tena. Walitujengea maternite, leo wanatujengea refectoire, nafasi ambako wagonjwa wa maternite na wa hospitali watakuwa na kulia chakula. Na mtakamata picha hizo, iko picha nzuri sana. Hivi tunashukuru sana ndugu zetu wa Tanzania kwa hiyo ambayo wanatufanyia, wanaendelea kututendea kwa kikosi chao. Hivi tunawashukuru sana.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha tisa cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania, Luteni Kanali Barakaeli Jackson Mlei, amesisitiza kuhusu suala la ushirikiano baina ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa na wananchi na kueleza kuwa wananchi wanapokuwa na afya nzuri wataweza kushiriki vyema katika kuleta amani ya maeneo yao.
Tumekuja kuendeleza kampeni yetu ambayo tunaifanya ndani ya majuma mawili. Kampeni hiyo tunaita Afya na Amani. Itaanza tarehe ya leo tarehe 3 Januari hadi tarehe 13 mwezi huu wa Januari. Kwa maana hiyo tutakuwa na majuma mawili ya kufanya hiyo kampeni. Tutapita katika hospitali, zahanati na vituo vya afya vya eneo letu la uwajibikaji. Kwa hiyo tumeanzia na hapa Mavivi ambayo ndio majirani zetu. Tukasema hapana, ili mtu aweze kuwa na amani lazima awe na afya nzuri, na tukaona basi tushiriki nao katika kuhakikisha watu wanakuwa na afya nzuri. Leo tumekuja kutoa baadhi ya dawa ambazo tutasaidia ndugu zetu hasa wamama na watoto. Sisi ujumbe wetu mkubwa ni ushirikiano. Ili kutatua ili changamoto ambazo za kiusalama tunazo, bila ushirikiano baina ya wananchi au raia na kikundi chetu cha tisa cha ulinzi wa amani hatuwezi kufanikisha. Tutafanikisha kwa kiwango kidogo sana, lakini kwa kushirikiana na raia na kwa kupitia afya zao, kwa maana wakiwa na afya njema wataweza kutuletea habari za kuhusu hivyo vikundi vya kihalifu, wataweza kutuletea habari kwa kupitia polisi, kwa maana ya PNC kuleta habari, wataleta kwa FARDC. Lakini kama hauna afya nzuri hauwezi kutembea, hauwezi kwenda huko nje ukapata hizo habari, hauwezi kutoka hapa kwenda kufanya biashara, hauwezi kutoka hapa kwenda shuleni, hauwezi kutoka hapa kwenda kwenye kazi nyingine, kwa mfano maofisini na wapi. Lakini afya, kwa kupitia afya basi utakuwa timamu na utatoa ushirikiano ambao sisi kama vikundi vya ulinzi wa amani tunahitaji huo ushirikiano.
Naye Kavumba Dezenji, kiongozi wa wanawake katika eneo la Mbau, anasema
Tulipokea wageni, ni wageni wa MONUSCO kikundi Tanzania, wanafika hapa kwa kutusaidia na dawa kwa kutunza zaidi sana wamama na watoto, na wanasema wiko ndani ya projet amani na afya. Wanasema bila afya mtu hawezi kuwa na amani. Wanasema afya mbele ya yote, juu ukiwa na afya njema utafaa kazi yoyote ya maendeleo. Juu usalama iboreshwe hapa kwetu Mbau, tunaomba muradi kama huyo wa afya, amani na maendeleo Inaweza kutusaidia kuboresha amani ndani ya mgini wetu wa Mbau, na waendelee sana kupiganisha zaidi sana amani ndani ya mgini wetu.